Jiweke katika kila wakati, mzazi ujiweke katika hali ya mtoto. Kwa mfano, mtoto amefanya vizuri mtihani, amefika amefurahi, na wewe unanuna. Mekwambia mami, nimepata alama 100 leo, anajisikia vizuri, na wewe unakaa tu kama kisiki. Ako na furaha, ingia ndani ya hiyo nini? Furaha. Sema asante sana. Asante sana my daughter. Asante sana. Nilijua. Hey. Na wewe, hey, wewe ni kweli. Leo unataka kula nini? Sasa anajua akifanya kitu kizuri, mzazi anamuappreciate na anaingia katika hali yake. Akiwa na shida, changamoto, ingia katika hiyo changamoto yake. Aone ya kwamba unatembea na yeye. Bwana asifiwe. Sio wakati kijana amefika pengine ameanguka na baiskeli, ameumia mguu, anakuja akilia, unaambia nini kipro? Nilijua tu. Naweka yeye ngoto kwa kichwa. Sasa utamsaidia na nini sasa? Ataponyesha maumivu ama hii ya baiskeli ama hii umegonga? Na unajua mkono ya mama ni ngumu. Bwana asifiwe. Mkono ya mama ni ngumu. Akifika ameanguka na baiskeli, ingia katika hali yake ya maumivu, mwambie ilikuwaje? Sema unajua nimeendesha hii baiskeli, kufika hapo kwa kona nikakutana na kondoo. Unamuuliza, umegonga kondoo ya wenyewe? Ati nilijaribu kuepa ndio nikaanguka. Afadhali hukugonga kondoo. Pole sana. Yaani unaambia, unaita msichana, Chero, lete kitambaa na maji warm tumtengenezee. Na unaambia pole pole pole. Wakati mwingine ukienda kama iko kona, enda pole pole. Ingia katika hali ya mtoto. Lakini wazazi wengi najua kuingia katika hali ya watoto ni ngumu. Lakini kuanzia leo tuingie katika hali ya nani? Ya watoto, kwa sababu ni watoto wetu. Jambo lingine, share your feelings with your children. Share your feelings with children. Yaani hisia zako wacha watoto wajue. Share your feelings with your children. Share hisia zako na watoto wako. Jambo lingine, don't give orders or ultimatums. Usitoe sheria na kuambia msipofanya hii mtaona. Yaani unafikiri hawa ni wajinga, hawatafanya, wangoje wataona nini. Waambie mnajua mimi ni mama. Yaani we ni mgonjwa mama. Unakumbusha watoto we ni mama yao na uliwazaa. Lazima kama we ni mgonjwa. Ati nikifika kama hamjafanya hii mtaona. Na umekimbia ati unaenda ati harusi. Ukitoka tu hivyo mambo inabadilika. Don't give them ultimatums na kuwatisha. Discuss with them. Na hiyo ndio hali ya sisi. Nasema nitakumaliza. Wazazi wengine wanaambia watoto hivyo. Hapana kabisa. Tanyonga wewe. Hakuna anangoja umnyonge lakini anajua huwezi nyonga. Sasa hiyo kelele yako yote bure, hasara. Na wakishazoea bahati mbaya, ukitoka wanasema unajua mama ni mdomo tu, action zero. Bwana asifiwe. Tunalea watoto ama hatulei? Wangapi mpaka sasa wamesikia kulea watoto? Thank you very much. Tuendelee kidogo ya kwamba pongeza watoto kila wakati. Pongeza watoto kila wakati. Praise your children all the time. Hata kama hawajafanya kitu. Je, unawaambia unajua nyinyi ni watoto wa ajabu. Hey, hakuna watoto wengine kijiji hii kama nyinyi. Nyinyi ni watoto wa ajabu. You are good children. I love you. Watoto wanasikia mzuri. Lakini kama ni kuwakemea kila wakati, basi unawapoteza. Kila wakati wapatie zawadi wanapofanya jambo, hata kama hawajafanya jambo kubwa. Hata ile tu kukua the whole week na Sunday wameenda Sunday school. Jioni unasema, hey, leo nilipita karibu na Sunday school. Wewe ndio ulikuwa unasoma memory verse. Na kumbe hata si yeye. Anasema nilisema sijui saa ngapi, basi.
Mzazi anatambua. Hata sasa wakati wa Christmas, give them small gifts. Ukitoka hapa sasa, ile pesa umesave kidogo, pelekea wa zawadi. Ingawaje najua savings si rahisi, lakini let's try to save, eh? Let's try to save. Pelekea zawadi ya kutoka Turkana. Kama ni msichana, nunulie kashanga kidogo awekange hapa. Anaweka hapa na kuja, nililetewa na mami kutoka wapi? Lodwar. Kuna wazazi wengine hawakaange karibu na watoto, hata kama wewe ni mama, watoto wanakuogopa. Watoto wanakuogopa. Ya kwanza, jaribu kuwa na dakika 5, especially wakati watoto ni wadogo, na kufanya ile tulikuwa nafanywa zamani na hata na wajomba yetu nakumbuka. Unafanya nini? Unashikashika hivi. Alafu anafanya nini? Anacheka. Anapocheka hivyo, uhusiano yako na yeye inakuwa mzuri. Hata na yeye anaanza kufanya nini? Kukushika hivi. Inaleta uhusiano ya mzazi na mtoto kuwa mzuri. Hata ile ambayo unashika mtoto na kufanya nini? Napeleka peleka hivi. Unaweka uhusiano, una build trust. Kuweka mtoto juu hivi na kumshika, una build trust ya kwamba huwezi kumwachilia anguke. And this one is also to the fathers. They should know this. Ingawaje najua watu yangu kutoka Misri. Kushika watoto ni ngumu. Hiyo ni tabia ya wazee, lakini tutazungumza nao tukikutana. Ya pili, kwa watoto ambao wameenda PP1, hata kama hawajaenda shule, kama mzazi jaribu either uwasomee hadithi kama ni ya Biblia, hata hadithi ile yetu ya zamani, kuambia hadithi ati unajua zamani sana kulikuwa namna hii namna hii. Sasa anasikiliza. Wakati anasikiliza, unajenga uhusiano. Unaweza kumsomea hadithi kutoka kwa Biblia, kwa ile Biblia ya watoto. Unaweza kumsomea hadithi kutoka kwa vitabu, au umpatie hadithi yetu ya Turkana. Ati unajua nini? Ukienda Lodwar, wakati unaelekea Kalokol, kuna mahali panaitwa Namorutunga. Namorutunga. Kuna hadithi ya hapo. Eti watu walikuwa nacheza ngoma ile ya Edonga, lakini walidharau Mungu. Ati Mungu akasema ngang, wakabaki. Kuna mawe huko inakaa style yote. Ukiwa mbali unafikiria ni watu. Na pia kuna hadithi. Yaani anasikiza. Na pia mnaambia hadithi za jamii zenu, familia yako, hadithi yenu. Unajenga uhusiano. Na kila wakati ukifika watataka kuja karibu na wewe na kusema, "Mami, leo utatuambia story." Unawaleta karibu na wewe. Jambo lingine, mnaweza kucheza mchezo kidogo tu na wao. Mchezo kidogo. Kama ni ile ya kuruka kamba, kama ni kampira mnacheza pamoja, hata kama ni wadogo, nagonga mpira, narudisha, nagonga mpira, narudisha. Hata kubeba watoto na wheelbarrow na kuzungusha kwa compound kidogo hivi, wanafurahi na wanajua mama anatupenda. Si kusema wheelbarrow ile ya siasa ya bottom up, wheelbarrow ile ya nyumbani, eh? Bwana asifiwe. Mnanielewa? Vitu vidogo vidogo ambavyo vinaleta uhusiano wako na mtoto uwe mzuri. Jambo lingine, mnaweza kucheza, kuimba wimbo. Kuna nyimbo tamu tamu ambazo mko nazo kwa simu, si ile ingine, ile mzuri. Mnaweza sikiliza na yeye na mnaimba pamoja. Unaweza kumwimbia wimbo ama anaweza kukuimbia wimbo. Uhusiano wako unakuwa mzuri. Mnaulizana, what do you call this? Riddles. Vitendawili. Unafika unauliza kitendawili, kitendawili tega. Hivyo unalete uhusiano yako na watoto unakuwa karibu sana. Bwana asifiwe. Bado tuko pamoja? Watu wa nje, mko habari zenu?
Mnasikia mambo kidogo unarekebisha pole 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 mpaka mtoto huyu anakuwa. You cannot parent a child in one day. Jambo lingine ni kwamba ukumbuke hizo steps kidogo kidogo inatukumbusha hawa watoto ambao walikuwa ni wadogo, tiny babies. Ile ulizaa kidogo hata hakujaa kilo. Si kuna watoto wengine mlizaa hawajajaa kilo. Na saa hii ni watu, kama alikuwa ni boy, tiny babies become mighty men. Hata mimi nilipozaliwa mama yangu alikuwa anasema tuna mtoto kidogo, tulikuwa tunafikiri hata utakufa. And today, yes, huyo mtoto mdogo vile unamuona hivyo, ona mbele. Kama ni msichana, that tiny baby msichana, unaona malkia mbele. And it is possible. Unaona kiongozi mbele. It is possible. All these people, akina Nanok, they were tiny babies. Hata the current governor wa Turkana alikuwa tiny babies. Hata koti moja. Wale watu wa Uasin Gishu, koti ngapi? Alikuwa nini? Tiny baby. Hata ile governor, kuna governor moja Kenya peke yake ambaye anajulikana anatembea. Governors wengine wote wanakaa chini. Governor wa Trans Nzoia natembea. Governor peke yake mwenye anafanya nini? Anatembea. Alikuwa nini? Hata hii, hey, bottom up. Alikuwa nini? And today the president. That chazazi, ukifunga macho kwa ukweli, wazazi wengine wanafunga macho. If you close your eyes to the facts or truth, you learn through accidents. Ukifunga macho ati mtoto unaona anaenda kombo, unasema hey, unaanza kuambia mtoto baba yangu. You know, calling your child your father is, unaita mtoto yako baba. Mtoto yako ni baba yako. Hiyo sio kulea watoto, hiyo ni kudekeza mtoto. Your child can never be your father.